Utopolo, habari yako?
Bwana, salama kabisa ndugu yangu.
Naona bado unaendelea kupitisha kichapo.
Bwana, unajua sisi bwana tulikuwa tunacheza na walevi. Sasa siku zote unakwenda kwenye sheria. Sheria inasema kwamba kunywa usinywe kwa kupitiliza kiasi. Sasa sisi wananchi waga tunawazuia wale walevi. Sisi tumeingia kwenye ubanda, tumekuta walevi wanakunywa pombe, tukaamua kuchukua lile gudulia zima, tumeenda kulimwagilia mbali. Kwa sababu haiwezekani muda wa kazi unaenda kunywa pombe, haiwezekani. Na ndio maana unaambiwa kunywa kiustaarabu. Alafu hii Safari Lager ukiangalia vizuri vizuri katika nembo yake pale, kuna nembo hizi, kuna nembo mbili, kuna nyumba na mti. Kwamba ukinywa sana unaenda kulala chini ya mti, ila ukinywa kidogo unaenda kulala ndani ya nyumba. Kwa hiyo sasa hawa walevi yani Na yani ina maana kwamba hawa ni walevi ambao wamepitiliza.
Mbona kama kuna fumbo hapo?
Sasa wanatualika sisi mabingwa ligi kuu pamoja na FA. Sasa kinachokukuta wewe mlevi ni kitu gani kinachokukuta? Alafu unaambiwa pale kunywa kiustaarabu na iuzu chini ya miaka 18. Sasa nikiangalia watoto wale wote wana chini ya miaka 18. Kwa hiyo wamelewa ile pombe. Sasa mimi nikaa najipigia tu. Na hapa nitaka nisimamishe mnara lakini nimewaonea huruma. Sasa mimi nimeangalia hawa walevi, nimeona wengine wametoka Njombe, wengine wametoka Mwanza, kama yule wa Mwanza yule Msukuma yule, yule alikula kiapo kabisa. Anakuambia mimi nimekunywa huu ugimbi, sasa nimeshalewa, kwa hiyo nimelewa sasa. Nimekuja mpaka na begi kabisa. Kwa hiyo hii pombe bwana, huku nako kwenda nitaendelea kunywa Mwanza sirudi tena. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wachezaji nani hao walevi wenyewe wameokota tu mtaani. Sasa unakwenda kukutana na mimi nilimwambia yule nani yule Mwijaku yule ndio alikuwa msemaji wao yule. Nimwambia Mwijaku nawapoza hawa watoto hawa walevi nawapoza hawa. Sisi tunadunda tu mlevi asiokuwa na amelewa. Hapa matoto wa Mudi inataka kusema labda nimeonea kibonde, lakini hapa chupu chupu nisimamishe mnara watoto wa Mudi. Lakini sasa sisi tunasema katika Tanzania hii kwamba kila kombe unaokuwepo mbele yetu sasa hivi tunakwala, kwa sababu hata lile la Zanzibar lile tuitaka tulibebe, sema tukaliachia lile toto, mwisho wa siku linatupigia kelele, linakwambia bingwa michuano ile ya Zanzibar. Sasa sisi tumechukua ile, sasa tuambie hao wanaoandaa michuano hii, hata kombe la kuku sasa hivi tunabeba kulikomoa toto la Mudi. Yani sisi hata kombe la kuku sasa tunabeba sisi kwa sababu tunataka tulikomoe lile toto la Mudi.
Hata kombe la nini?
Kwa sababu tukiliachia kombe, kwa sababu mimi nishasema katika Tanzania nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, nilishasema ukimwona mtoto wa Mudi kabeba kombe katika ardhi ya Tanzania, katika michuano hiyo Yanga hakushiriki. Umeona mapi kule Zanzibar kule, mtoto wa Mudi kashiriki ile michuano ya watu wanne, mimi nilikuwemo mle, mimi nimemwacha. Sasa tumemwachia ile kombe, tunaona anatupigia kelele. Na ndio maana kwenye michuano kwambia sisi hatu mtoto wa Mudi alivyoona mimi nimeingia, mtoto wa Mudi kakurupuka, amekataa kuja kuingia. Sasa niwaambie katika Tanzania hii kila kombe linaloanzishwa hata kama halina jina sisi tunabeba, ili mradi kulikomoa toto la Mudi. Sasa waambieni hao nani safari, waambieni kwamba pombe hii wanasema kunywa kwa kunywa kistaarabu, ukinywa sana Allah, kama bia inavyojieleza ina nembo mbili, ina nyumba na mti. Ukinywa kidogo unaenda kulala ndani ya nyumba, ukinywa sana unalala chini ya mti. Sasa unaona sasa, kwa hiyo nimeshachukua gudulia lita 4 kwa walevi hawa tayari.
Wao wamelala wapi?
Sasa hivi naona nimeenda kuwalaza nje, nimechukua pombe nimewatoa nje, wamelala nje. Kwa hiyo tuambie safari, yale makelele naona yameshaisha sasa. Alafu na nyinyi, alafu kocha msaidizi Mrisho Ngassa. Alafu Ngassa alikuwepo wapi? Sasa alikuwa anachezea Yanga mwaka msimu miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona kinyago tulichochonga sisi wenyewe kije kitutishe. Mtazamaji nimetulia kule. Nikasema wale wanaotupigia kelele anasema anakwenda kutufunga Yanga 3. Mbona wachezaji wenyewe mbona mimi siwaoni, nakuja kuangalia nakuta walevi watupu. Unaona sasa kilichomkuta. Mimi napiga pira kifuru fumbi, natembeza kifuru fumbi mpaka kwenye ulaka. Kwa hiyo tuambie kwa sasa hivi tarehe ngapi? Tarehe 29. Kwa hiyo kesho Jumapili tunalala tunajidai. Wakubwa kula na kombe la ligi kuu pamoja na FA, watoto na kombe hili la walevi, tuwanyang'anya pombe. Kuna msemo mmoja anasema ukitaka kujua nguvu za mlevi mwaga pombe yake. Baba mimi sijamwaga pombe, mbona sijaona nguvu za mlevi humo ndani? Nimewatwanga twanga pumzika kama wana Jumapili. Sasa Jumatatu tarehe 1 tunaanza sasa kushusha makombola ya kwenda kugombea ndoo ya ligi kuu pamoja na FA. Waambie na watoto wa Mudi chama. Yaani kitambulisho Jumatatu tunaenda kusimika bango pale makao makuu. Dude, tunaenda tunasimika bango kule wapi kule? Chamanze kule.
Umesafishia njia katika upande wa usajili na fununu kuhusiana na Dube. Kwako unaizungumziaje kuhusiana na swala?
Mlo ndo tushamalizaga kitambo. Yaani ukisikia kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu basi ni Dube. Yaani ukisikia kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu. Sasa sisi wauzaji wa supu, sasa Dube tunamfananisha na mbuzi. Yule long time ago. Piga mahesabu, Azam hajacheza, Dube hajacheza mechi ngapi kwa Azam?
Weza mwenyewe ushakubali. Wewe hujaona posti ya Azam weke afunga madishi jana? Wanakuambia tunakutakia kila la heri, tunakutakia mafanikio mema. Tunasema naam, namna unawataka. Sasa kule kwa watoto wa Mudi kule, kila siku tunataniaga chama chama mzimu wao ule. Waambieni watoto wa Mudi, chama hataki kuwachezea watoto ambao wanakwenda kushiriki kombe la Luza, kombe la watu waliofeli, kombe la shirikisho ambao kocha mwenyewe anashiriki. Kwa hiyo waambieni chama, I'm coming Dar es Salaam Young African. Sasa msimu ujao hapa na chama, hapa na Dube, mtoto wa Mudi nisipomwamba 10 mimi sijui mimi. Anatoboa kwenda wapi mtoto wa Mudi? Na mimi namnaye yule. Na nataka nikamuulize ngao ya Mkwakwani Tanga libebaje bebaje. Na hivi nasikia linaenda kudanga linaelekea Warabuni. Liambieni likirudi tukutane ngao ya jamii. Nitalidunda lile mimi nakwambia. Na kwenda kumpelekea pile kifurufunda atanieleza mimi kwa nini Tanzania iliitwa Tanzania na mnalo mimi. Kwa hiyo tuambie sasa hivi wananchi tunakwenda kwa unajua kimya, watu wanauliza mbona Yanga kwenye usajili yupo kimya? Sisi bwana tujampa thank you mchezaji hata moja. Ila siku ya Jumatatu tunakwenda kudondosha kihama. Watoto wa Mudi Suaga na sajili wanasema tunafanya usajili mpaka Afrika inatetemeka. Mimi nikiaga makamajoe kule hakuna kikombe kinachotikisika ndani. Sasa Jumatatu watu tunakwenda yani kama Yanga akitangaza mchezaji tunanyanyua tunasema yes yes yes, tunakwenda bingwa tena mara 31.
Kwa nini wanaenda kudanga na sio kuweka kambi?
Unajua ninaposema kwamba mdangaji, unajua mdangaji anakwenda anarudi yeye kama yeye. Alafu tukutana kwenye ligi tunajipigia tu. Katika misimu mitatu ambayo nimetangaza kombe la Golden Leaf. Jamani, mtoto wa Mudi aliweka kambi wapi? Aliweka kambi Uturuki na nani? Shoga yake Azamu yule mfunga madishi. Uongo jamani. Tulipokutana kwenye ligi nikawa najidufuria 5-2, uongo jamani. Kwa hiyo sasa unaona mimi nimeweka kambi F Town pale. Nimetulia sina mbambamba. Yaani mimi nasubiria na wazumu tu watoto wa Mudi watakavyoteremka uwanja ndege wanavyorudi. Naambia mmeshamaliza.